Online TV.
Kwa jina mimi naitwa George Patrobas Katambi. Ninaishi Kigamboni na nimevutiwa kuja UDP kuwa mwanachama wa UDP kwa sababu ya sera ya chama cha UDP. UDP imekuwa ni chama cha ukombozi kwa wakulima. Sisi tunatoka kanda ya Ziwa na tunapambana sana kuhakikisha wakulima wanapata bei bora ya mazao yao. Lakini sisi tunapigania kama chama, tunapigania kupata uhakika wa soko la uhakika la mazao ya wakulima. Kwa hiyo nimeona kama chama cha UDP ndio chama pekee ambacho kinaweza kusimama kwa ajili ya kupigania haki hiyo na kuweza kuyafikisha maeneo ambayo yanatakiwa kufika, kwa maana ya kwamba sera za vyama hivyo vingine hazina sera kama za UDP. Kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba chama cha kutetea wakulima kipo na sisi wakulima tupo na tunaendelea kuwatetea wakulima wengine kuhusu pembejeo, mazao ya biashara pamoja na mazao ya kilimo ambayo ndugu zetu wanaendelea kuyafanya. Kwa hiyo kwa nini niko UDP? Niko UDP kwa jambo moja tu kubwa. Jambo moja kubwa ni kuhakikisha kwamba tunasimamia sera za UDP katika kulisukuma gurudumu hili la taifa letu, tugawane majukumu kwa namna moja ama nyingine, kwamba Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakipushi sana kuhusu sera zao, na sisi tunapushi sasa kuhusu sera za UDP.
Paulo, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye.
Na tumechagua sana sana kukimbilia UDP kwa sababu tunaamini UDP kwanza ni chama ambacho hakitumii maguvu, sio radical, yani sio mambo ya nguvu nguvu ya kupigana pigana. Sisi tunataka watu tukosoane kwa sera, tukosoane kwa utaratibu na kuelekeza kwamba nchi yetu inatakiwa iende kwa namna gani. Tugombane kwa mambo mengine, lakini kitu kikubwa tunazingatia kwamba mama yetu awe Tanzania, ambaye ndio atatuongoza kufikia matumaini ya kila mmoja. Tuna vizazi vinakuja na vitu vingine vinafata, lakini tunahakikisha kwamba sera na taratibu zote zinakuwa chini ya mama yetu Tanzania.
Habari, naitwa Zumba, mtiania katika jimbo la Kigamboni. Kwanza yote nimshukuru Mungu sana kwa siku ya leo, maana ni siku yangu ya furaha sana. Ni moja nafasi nilikuwa nashukuru, natamani sana kuja kuipata, hasa katika kuwakilisha chama ambacho siku zote nilikuwa nakipenda, kwamba chama cha wanyonge na watetea haki. Basi kwa siku ya leo sipendi kuongea sana, ila tu nataka niwaambie wana Kigamboni, ndugu yenu, kiongozi wenu, mtetezi wenu wa wanyonge nakuja. Naomba sana ushirikiano wenu, naomba sana support yenu.
Kwa majina naitwa Kidaru Masai Mshelela na kaa Mbezi, maeneo ya Mkilimagoe. Ni mtiania pia katika chama cha UDP. Nimekipenda chama hiki kwa sababu kinanyanyua wanyonge, hasa hasa wakulima pamoja na wafugaji. Ni chama ambacho kikiwa naongozwa na mwenyekiti wetu John Mwamosa Cheo, akiwa katika jimbo la Bariadi Mashariki. Baadhi ya watu wengi sana ambao kupitia kama kwa mfano bei ya pamba pamoja na mazao mengine walikuwa wananyanyaswa sana, hata wengine walikuwa wanakopwa, lakini kwa juhudi zake zote ambazo alizitumia mpaka saa hizi watu hawakopi kabisa. Halikadhalika hiki chama nimekipenda kwa sababu kinadumisha na kunyanyua wale wanyonge ambao wako hali ya chini sana, na hali kadhalika kusaidia wale wananchi kudumisha amani kupitia kwenye taifa. Kwa kifupi sana ambao mimi nimeamua kutia nia katika jimbo la Ubungo, naomba sana wana Ubungo, tutakuwa pamoja nanyi katika sekta mbalimbali kushirikiana pale, kwa sababu mimi nitakuwa kama agent ambao kutumwa, na maana mtakuwa mtanipa ridhaa ya kwamba yale matatizo yaliyopo pale Ubungo na yawasilisha ili kuweza kutatua matatizo yote ambayo yapo pale, pia katika sekta mbalimbali za afya, upande wa elimu, kupitia kwa shule ya msingi, sekondari. Kwa nini nimeelezea upande wa shule ya msingi na sekondari?
Unakuta shule zingine kweli baadhi ya viongozi bado hawajafika pale, lakini kule wanafunzi wanakaa chini. Lakini kwa kuwa ni nimepewa ridhaa na wananchi juu ya ile jimbo, ni jukumu langu kuwasilisha hizo hoja zote kwa wananchi.
Mimi naitwa Isaac Manjoba Cheyo. Siwezi kusema kwamba ni mimi ni mbunge mstaafu, lakini sio mwanasiasa mstaafu. Siasa nitaendelea nayo. Na nashukuru waandishi wa habari kwa kuja kwenu. Kama katibu alivyoeleza, ni ndio hali halisi kwamba tangu tulipoamua kwamba tunakaribisha wagombea, saizi ni karibu nchi nzima, mikoa yote, katika majimbo makatibu wanafanya kazi ya kuhamasisha wagombea, na kwa taarifa ambazo zipo, japokuwa bado hazijawa completely nani kuwekwa kwenye karatasi moja, mikoa karibu yote watu wanatia nia, na nafurahi kwamba kwa leo nikuja hapa nikawa na bahati nikakutana na watia nia kutoka katika mikoa kama Shinyanga, mkoa wa Dar es Salaam, na kwa Dar es Salaam natumaini majimbo yote yako sawa, Temeke, Kigamboni, Konga, wapi kule Segerea na sehemu zingine zote, watia nia wapo tayari, na sisi tunasema it's a blessing kwa Mungu kwamba tumeweza kusikia wito wetu ambao tulitoa kwamba pazia sasa liko wazi kila mtu, na sababu zipo kwa nini hawa wagombea waje kwenye UDP.
Sawa, unaambiaje wanachama wengine ambao pengine huko wako mitaani hawana chama lakini wangetamani, wameona sera zenu nzuri, wangetamani kuja katika chama chenu, unawaambiaje?
Mtu ambaye anaweza kuwakomboa wananchi wote ni UDP, na hasa ni kwa sera zake. Sera ya UDP imezungumza juu ya mnyonge anyanyuke. Mnyonge anyanyuke kwa namna gani? Kama ni mfanya biashara, afanye biashara zake halali kwa njia ambayo ni halali na asibugudhiwe hapa na pale. Ndio kitu ambacho kinatendeka leo. Kwa hiyo mtu aliyewatetea ni UDP. Tunatetea mkulima, mkulima wa pamba, mkulima wa korosho, mkulima wa kahawa na mkulima wa zao lolote lile, lazima tuwatetee ili wasikopwe na ile mazao yao. Nasikitika leo nikiwaambia kwamba Shinyanga, Mwanza na sehemu zingine, natumaini hata Mtwara kule wakulima wamekopwa mpaka leo wanateseka kwa sababu hela zao bado ziko kwenye kitu kimoja kimetengenezwa kinaitwa AMCOS. Sio sera ya UDP. Sera ya UDP inazungumza wewe mkulima fanya kazi yako. Ikifika wakati wa kuuza, uza mazao yako at a price ambayo itakupendeza na usikopwe. Na tukaweka sera moja tu ambayo no cash no cotton, no cash no cashew nut, no cash no coffee. Bila pesa rudi na mali yako. Mbona unapopeleka ng'ombe wako mnadani, mbona ukopwi? Unapopeleka ng'ombe wako mnadani, unamweka sokoni, mtu anampenda, anakupa hela yako pale pale, unarudi na cash mfukoni.
Sawa, nataka nifahamu, mmeongea mmeamua kumuunga mkono Rais Magufuli kwa nafasi ya urais.
Beautiful.
Sasa nataka nifahamu kwa nini sasa hivi tu, kwa nini kama tumeelekea hivi ndio mmeamua nani? Miezi bado michache, kwa nini isingekuwa kipindi cha nyuma kidogo?
Tangu mwaka 95 tukiwa bungeni, sera yetu ya UDP ni mazao, ni mkulima, ni mnyonge na tiba, watu wote waweze kupata tiba. Ndio anachofanya Magufuli. CCM ilikuwepo, mbona kuyazungumza haya? Tuna support Magufuli kwa sababu anatekeleza yale ambayo tulikuwa tunataka tunasema miaka yote tangu chama kianzishwe. We are not supporting CCM. Tunamsupport Magufuli kwa kazi ambayo anaifanya na imo kwenye sera ya UDP. Sera ya UDP hapo. Yote anayofanya Magufuli yako humo. Kwa nini tusimsupport?
Sawa. Kumekuwa na kashikashi za hapa na pale kuhusiana na vyama vya upinzani. Wengi wamekuwa wakisema kwamba tukiangalia hata Chadema jana kwenye mtandao walizungumzia kuhusiana na wao Hawataki kabisa muunganiko wa kipindi kile vyama vya hiyo Ukawa ile, hawataki muunganiko. Unawaza
Bahati walipokuwa nse Ukawa na mimi nilikuwemo ndani ya bunge la katiba, tulikubaliana mambo kama 12 kubadilisha katiba, kwa sababu muda haukuwa hautoshi kuingia kwenye referendum kwenye ile bunge la katiba, lakini kuna mambo 9 lazima tuyabadilishe. Tume huru tulikubaliana, na tulikubaliana moja mmoja, vyama vyote tulikuwepo.
Lakini tume huru hiyo ndio ambayo itaenda kwenye kutangaza hata matokeo na nafasi ya ubunge na udiwani. Wewe una neno gani?
Sasa tulipokubaliana yote yale, hao wenzetu wanaharakati wakatoka, wakatoroka wote, wanaharakati wote, kwa sababu sioni kama kuna chama cha siasa zaidi ya UDP, maybe na vyama vingine labda CCM na wale waliobaki. Wale ni vyama ambavyo vina sera, hao wengine wote ni wanaharakati. Tuulize, nikuulize wewe mwandishi wa habari, umesikia Chadema anazungumza sera yake nini? UDP anakuambia sera yake ni hapo juu ya kumnyanyua mnyonge, kumnyanyua mkulima, kumnyanyua mfanyakazi, kumnyanyua mvuvi na mfugaji wa ng'ombe. Wao sera yao iko wapi?
Kwa sababu kubwa ya kuanguka Ukawa ni ipi? Ndio ile ambayo unasema
Sasa tukakubaliana, tulipotoka pale wamepewa pesa kidogo na wanajua wenyewe. Wakasema wanatengeneza Ukawa, lakini hawakufanya analysis ya ule Ukawa utakuwaje. Ule Ukawa ulikuwa ni kumsindikiza mtu mmoja tu. Wakatifa walikuwa wamekubaliana majimbo kuachiana, hawakuachiana.
una imani kwa nguvu ambayo ilikuwa 2015, kwa nguvu ile kwa kuungana hivi mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi, hii nguvu inaweza ikanani kweli? Kuna nguvu yoyote?
Uza sera zako, wache wananchi. Hiyo ndio demokrasia. Wache wananchi wachague sera ipi ambayo inafuata ni ya chama gani, wachague chama hicho.
La mwisho la kuongezea tunao kidogo kwa nafasi yako, nataka tuone ushauri wako kuhusiana na tume huru ya uchaguzi na kuelekea kwenye uchaguzi kidogo tu. Najua.
Tungekubalia, yani kwanza nisikitisha, tungekubaliana yale mambo 12, tungekuwa na tume ya uchaguzi ambayo ni huru, ambayo is not an appendix of the Prime Minister's office. Sasa it's an appendix ya Prime Minister's office. Ni kwamba yule ambaye mnashindana naye ndiye anaishikilia ile tume, anaicontrol ile tume, anaifinance. Then what do you say you want tume huru?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.